Wewe ni mmoja wa wachezaji wazuri na wachezaji bora ndani ya Pamba Jiji, lakini mchezo wenu miwili ya mwisho, mchezo mmoja mmepoteza, mchezo mmoja mmedraw. Mmejipangaje kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yanga ambao ni waajiri wako wa zamani?
Kwa ujumla wachezaji wamejiandaa vizuri kwa sababu wana nia ya kufanya vizuri.
Mechi ya mwisho na Azam, wewe ni mmoja wa wachezaji ambao mlishiriki na ulisaidia Pamba kupata goli. Umejipangaje wewe binafsi kupatia ushindi Pamba kwenye mchezo ambao mnaenda kucheza tarehe 28? Ni mchezo mgumu, lakini wewe kama wewe umejipangaje?
Kwa ujumla mimi siwezi kujiandaa peke yangu pasipokuwa na wenzangu. Wenzangu naona morali ipo juu pamoja, yani kwa ujumla kwa timu. Kama mimi naweza nikawa na mchango mdogo, lakini katika timu unaweza kila mtu ana mchango mdogo ambao unaunda timu. Yes. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri kwa mchezo unaofuata, kwa sababu ilikuwa lazima tukutane nao kwa sababu imepangwa katika ratiba. Sisi tumejiandaa vizuri tupate kushinda mchezo huo.
Neno moja kwa mashabiki wa Pamba jijini Mwanza wamekuwa wakijitoa sana kuipa support timu yao inapokuwa nyumbani. Tarehe 28 unaweza ukawapa neno gani kuwaita uwanjani waje kuwasupport kwa mara nyingine tena?
Kwa sababu hii ni timu yao, sio washabiki wa Pamba tu, wana Mwanza wote wanatakiwa waje kuisupport Pamba kwa sababu bila wao sisi si chochote. Naamini tutawafurahisha.